Yes, of course. Mambo matano ya kuitengeneza Yanga ya Gamondi. Naam, karibu sana mtazamaji wa Rich Media, tuzungumze michezo ama tukuweke karibu na michezo hii kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Matumaini yangu utakuwa salama kabisa. Mambo vipi mdau wa soka? Utakuwa salama kabisa. Karibu sana popote ulipo duniani, nikikukumbusha kwamba na nitaendelea kukukumbusha kila siku, subscribe kwa wingi, share, like na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, hiyo kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Na nikukumbusha kwamba niachie comment yako chini, uniambie unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usof bana, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka nchi gani. Na mimi pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tuende kazi. Leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 na leo ndio siku ya mwisho kutamatisha mwezi wa 8 katika mwaka huu 2023. So kesho tarehe 1 tutaukaribisha mwezi wa 9 kwa itakuwa tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Of course niko na mambo matano ya kuitengeneza Yanga ya Gamondi, tuzungumze mengi kweli kweli. Karibu sana bado hujachelewa kupitia Rich Media, tunazungumza kweli na hakika takriban 100%. Kouassi Yao Attohoula mwenye umri wa miaka 26 ni jina linalotajwa na kuzungumzwa na sana kwa sasa. Ni beki wa mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Yanga aliyosajiliwa kutoka ASEC Mimosas kwenye dirisha hili la usajili linalotarajiwa kufungwa leo hii tarehe 31. Of course baadaye tutakuletea ni nani ambaye atatangazwa baada ya kutamatisha dirisha hili la usajili, pengine yupi ambaye atatangazwa na kufunga dirisha la usajili kibabe zaidi kweli kweli. Yao ametua Yanga kuziba pengo la Djuma Shabani aliyeachwa baada ya kuomba kuondoka kwenye kwenda kujaribu changamoto sehemu nyingine. Kwa Yao Yanga amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Pia kuna maingizo mapya kama Nickson Kibabage wa Singida Fountain Gate FC, Jonas Mkude huru kabisa ambaye alichezea Simba Sports Club kwa umri wa takriban miaka 13, Maxi Mpia Nzengeli ambaye alishakuwa kule na odha ndani ya nchi ya Kongo akitokea IC Maniema Union, lakini pia Gift Fred ambaye huyu ni ashakuwa nahodha naye kutokea Sports Club Villa, lakini pia Mahal Tas Makudubera Skudu akitokea Marumo Gallants, lakini pia Pacome Zouzoua akitokea ASEC Mimosas na Hafidh Konkoni akitokea Bechem ya kure nchini Ghana. Yao anatajwa sana kutokana na ubora wake alioonyesha kwenye mechi za timu alizochezea. Hata hivyo, kocha wa kikosi hicho kinachopambana kufika kufanya makubwa zaidi msimu huu, Miguel Gamondi, Mwargentina huyo anafanya kazi ya kufanya hasa kwenye kutengeneza safu bora ya ushambuliaji kama alivyokuwa msimu uliopita aliongozwa na Fiston Mayele. Misimu miwili mafanikio Yanga haikuwa kazi ndogo. Chini ya kocha Nasri bin Nabi na wanayanga wote wanatembea vifua mbele wakitamba ubora wa kikosi chao na mataji, huku ikifanikiwa katika fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Ilibaki kwenye ubora ule wa misimu miwili iliyopita na zaidi. Kuna mambo matano kocha Gamondi anapaswa kutembea nayo na kuifanya Yanga izidi kutamba. Safu ya ushambuliaji. Safu ya ushambuliaji tuzungumze mengi. Tuanze na hapa kwanza. Msimu uliopita safu ya ushambuliaji ilikuwa hatari na bora zaidi chini ya Mayele aliyeimbwa sana na aliibuka mfungaji bora wa ligi kuu kwa mabao 17 sambamba na Saido Ntibazonkiza wa Simba. Msimu huu hayupo na amewaacha Kennedy Musonda na Clement Mzize na ameongozwa Hafiz Konkoni kwenye eneo hilo ambaye amefunga mabao mawili hadi sasa dhidi ya KMC kwenye ligi kuu Bara na moja dhidi ya Asas FC ya Djibouti kwenye mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika. Hata hivyo, mashabiki bado hawajaelewa safu ya ushambuliaji licha ya nyota hao kuwa na mchango kwenye mechi walizocheza hadi sasa, na kocha Gamondi amesisitiza ni mapema sana kuzungumzia safu ya ushambuliaji kwa sasa. Anaamini wachezaji hao wana uwezo na watafanya mambo makubwa, hivyo kazi imebaki kwake hapo akazie tu kuifanya iwe bora. Ubora wa Aziz Ki chini ya kocha Nabi Yanga ilikuwa ni Feisal Salum, Feitoto na Stephane Aziz Ki walicheza namba 10 na wote walipata nafasi ya kucheza. Msimu huu Feitoto hayupo na kocha Gamondi anamtumia zaidi Aziz Ki na Zouzoua Pacome na wakati mwingine Maxinzegeli kwenye kupandisha mashambulizi. Vyote vyote atakavyomtumia Aziz Ki amekuwa na mchango mkubwa msimu huu na amefunga na kuchangia mabao msimu huu katika mechi 6 za timu hiyo hadi sasa kabla ya mchezo wa jana dhidi ya JKT Tanzania. Ubora wa Ki unamsumbua kichwa Gamondi na wa aina wa nani anaanze kati yake Maxinzegeli na Pacome, ingawa amekuwa akiwatumia wote kwani amekuwa akifanya mzunguko kwenye kuchagua wachezaji na wote kufanya vyema, ni namna tu atakayowatumia. Kutetea taji, kutetea taji. Yes, kutetea taji. Yes, kutetea taji. Huu ni mtihani mkubwa kwake kwa sasa baada ya kutema taji moja la Ngao ya Jamii. Yanga sasa imebakisha mataji mawili makubwa nchini, Ligi Kuu ya Bara na Azam Sports Federation Cup ASFC, na Gamondi anatakiwa kuhakikisha makombe haya yote mawili yanasalia Jangwani. Nabi alishinda makombe yote matatu kwenye misimu miwili mfululizo akiongoza Yanga, na sasa chini ya Gamondi kikosi kilichotwaa mataji kina mabadiliko machache, hivyo wakishirikiana na wale waliopo ni kazi kwa Gamondi kutengeneza muunganiko wa kuhakikisha wanatetea mataji hayo mawili, na hilo limeanza kuonekana baada ya michezo yote 6 aliyoisimamia Yanga hadi sasa. Anaruhusu bao moja tu kwenye ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Asasdjibouti. Wachezaji waliosepa na waliokuwa kikosi cha kwanza ni Mayele, Yannick Bangala, Feisal Salum almaarufu kama Feitoto, Shaban Juma, Tuisila Kisinda na Bernard Morrison. Mfumo Nabi alishawahi kulithibitishia gazeti hili mfumo wa 4-3-3 ndio besti kwake na ulimpa matokeo mazuri hasa kwenye mashindano ya kimataifa alikoweka rekodi ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Pia alikuwa muumini wa mfumo wa 4-2-3-1 na 3-5-2, mifumo ambayo imempa nafasi ya kufanya vizuri ndani ya misimu miwili aliyokuwa na Yanga kabla ya kutimkia AC FAR Rabat. Hivyo kocha Gamondi anayeongoza Yanga msimu huu ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha wachezaji wake wanatambua mfumo anaoutaka na ili kumpa matokeo, ingawa kikosi chake kimekuwa kikishambulia kwa kasi na kupata idadi kubwa ya mabao. Kuondoa ufalme, kuondoa ufalme. Msimu uliopita chini ya Nabi, Mayele alitengeneza ufalme ndani ya kikosi hicho kutokana na uwezo wake wa kutupia mabao, na asipoonekana timu ilikuwa ikipambana kupata matokeo. Pamoja na yeye muda mwingine kukosa mabao akiwa ndani ya timu, lakini uwepo wake ulikuwa unatoa nafasi ya mchezaji mwingine kufunga na yeye akihusika kutoa pasi au kufunga na kuchangia bao kwa namna yoyote. Chini ya Gamondi Ameonekana kuwa na utaratibu wa tofauti, akitaka kila mchezaji kuwa na nafasi ya kutoa mchango kwenye timu, na amebadilisha aina ya uchezaji wa timu inakaba pamoja na kushambulia pamoja. Comment yako ipi haswa kuhusu swala zima ambalo nimelifafanua kwa undani zaidi? Piga cheka katika upande wa comment, nami nitaweza kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment juu ya mambo haya matano ambayo kocha Gamondi anatakiwa ayafanye. Naitwa Presenter Rich. Subscribe kwa wingi.